Masho, ukicheza tu nakufumua bongo wako.
Mr. Kananei.
Naam.
Huyu kama utakuwa utamshuti, utakuwa unamuonea tu. Maana naona kojo linaanza kuchuruzika hapo chini. Kwa hiyo tumuache tuondoke.
Sawa. Namwacha.
Kama unataka uniue, unanionea tu, sijamwona yoyote yule.
Aha, mzee. Waile mbishe. Sema ukweli.
Hapana, sijamwona wowote yule. Mbona hamtaki kunielewa?
Mzee, unaongopea? Hebu sema ukweli.
Unaweza kuniambia unataka nini?
Nakuona sana mdogo wangu unapiga tizi kwa nguvu sana. Vipi? Nia yako utoroke au?
Mimi sio mtoto wa kike, niweze kutoroka. Ili tizi kwa ajili ya kibonye. Ipo siku moja au wazungu wasemaga one day yes.
Ha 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 ha. Hapo ndo unapofeli kijana wangu. Fikiria nini Koboko?
Hata ukija kuingia kwenye laini zangu na kukiri, sio kibonye tu.
Koboko ni mpumbavu sana. Baada ya kwanza tunatoroka vipi unaogopa upande mmoja na adui?
Umesikia wewe mtoto wa mama? Mimi sio muasi.
Kwa hiyo unavyoona tunachokifanya hapa ni sawa.
Ni wapuuzi. Mnagombana nini hapa? Mnasema kana hapa mnagombana nini?
Huyo anatuita si waasi na ana mpango wa kutoroka.
Huu msitu ni mnene. Hakuna ambaye anaweza kutoroka msitu huu. Koboko, chukua kampe adhabu huyu.
Kaa chini. Haya, hiyo mikono yako weka nyuma. Sikiza we. Naitwa Kalanei. Msitu huu hakuna mtu anaweza kuingia na akaweza kutoka. Ukikimbia kichwa chako na kifumua. Umenielewa? Umenisikia? Sasa holo wako utoke hapa na kufumua bongo wako.
Hapa jua, mvua ndio chakula chako. Mkojo, mavi utakunywa hapa hapa.
Wewe ni mtoto wa mama. Kama unaniweza nifungue.
Katika vitu ambavyo siwezi kuvumilia kuniita mtoto wa mama. Wewe ndo punching bag yetu. Chumba. Naitwa Kobo Kobisho. Umeingia kwenye msitu wa vibwengo au midori. Wazee wa kupekesa.
Vipi? Una shida gani?
Nikizipata nishampa adhabu. Alafu toka asubuhi Kibonye simuoni.
Au muoni?
Ndio haonekani.
Itakuwa ameelekea wapi? Sasa nitampeni kazi. Mumtafute mara moja. Mkienda mumtafute kila njia, mniletee hapa. Mmenielewa?
Ndio kamanda.
Sawa. Fanya haraka na usije bila kumpata.
Oh, Masho! Masho!
Kuna sauti nimesikia inaita huko. Hebu tuendeni kimya kimya. Hapa wote tuzame msituni. Mmenielewa?
Ndio.
Yule mpuzi mkojo wake unanuka kama nini? Ah. Kumbe Masho. Ah.
Katika kosa ambalo umelifanya katika uwanja wa vita, hili ni kosa moja kubwa sana. Unaruhusu vipi adui mpaka kutawale sasa hivi?
Nilijua tu hakuna adui anayetaka kufika hapa. Maana hii sehemu tulikubaliana utafika wewe.
Hapana, hilo ni kosa kubwa. Kama adui alishajua mbinu zetu, singekuwa tayari umeshafariki wewe. Lakini pia vita ndo kwanza imeanza. Mr. Kalanei ameshatuma kikosi chake, wanapita kukutafuta wewe.
Kwa hiyo tunafanyaje kaka?
Mzigo stari umeshachukua. Hapa tutafute njia ya kutokea, lakini kumbuka sio jambo rahisi kama unavyofikiria wewe.
Hiki ni kisasi cha damu. Mr. Kalanei atalipia.
Katika kitu ambacho umenifurahisha ndogo wangu ni hiki. Unaonekana sasa hivi umekuwa jasiri sana. Katika uwanja wa vita
damu itawale.
Bila kusahau, ngoja nikukumbushe kitu. Kwa sasa hivi kila unayemkuta mbele yako ni adui yako. Haijalishi uko kambini kwa Mr. Kalanei mlikuwa mnaishi vipi.
Sawa kaka.
Kila mmoja awe mlinzi wa mwenzake. Alafu yule dogo mwembamba yuko wapi?
Ulizo wa nyuma. Huku nyuma hayupo. Ndio nipo mimi tu.
Sasa niwaambieni kitu wadogo zangu. Vita ishaanza. Kifo nje nje. Kwa hiyo kuweni makini na kila mmoja awe mlinzi wa mwenzake.
Sawa mkuu.
Sawa.
Mkuu, tumetembea umbali mrefu sana tena bila mafanikio, na pia kila tunapozidi kutoa unyayo wetu na maadui wanakanyaga hapo hapo.